Kwanza tulikuja tunajua kama tunacheza na timu ngumu yenye kila siku ikicheza na Simba inatupa matatizo sana, ina mwalimu mzuri na wachezaji wazuri. Hiyo heshima yenyewe imetosha kuwa sisi tuandae mechi vizuri. Hiyo ya kwanza. Kitu cha pili tulikuwa tunaandaa mechi vizuri. Mechi inaisha tulipoteza pointi 2 huko na Mwadui. Sasa tulilazimika leo kusudi tuko nyumbani tutafuta zile pointi kwa kila kitu, yani tutumie kila kitu tuone tumehakikisha tumepata ushindi. Tunamshukuru Mungu ambao tulikutana na timu ngumu imetupa shida kama dakika 30 za mwanzo. Timu nzuri inatembeza mpira, inacheza. Yani unaona, yani wamekosea kitu kimoja tu. Hawakutufunga goli, sisi tukapata bahati tukafunga goli. Basi ndio nafasi tuliwezea hapa. Heshima, ukiheshimu mtu mnaenda kucheza naye, kila kitu unakuwa very serious. Ushasikia? Tunaheshimu mwalimu, tunaheshimu wachezaji, tunaheshimu timu vile, yani kila siku kutana na Simba inaleta matatizo. Hapo huwezi kudharau. Nimekwambia na kitu cha pili, tumepoteza pointi 2. Nilikuwa tunalazimika, tuko nyumbani, uwanja mzuri, uwanja tunazoea, tutafute ushindi kwa kila namna, tutumie kila kitu. Mungu ametusaidia, tumefunga, tunamshukuru. So unajua kila siku hazifanani. Leo ni Jumatatu, kesho utafanya nyingine. Leo kama kuamka vizuri, hautamkawiza useme unaona huyu saa nyingine anafanaga vizuri. Kama anafanaga vizuri, akufanya sasa vizuri. Pako wengine Simba ina mchezaji mmoja Demla A. Leo huyu haiko, mwingine anaweza iko na kiwango, unamweka anacheza. Kwa nini unampotezea muda wa kusema vimekataa afu unamkazania? Sio vizuri. Na mpaka mwingine anaweza kukosoa. Yaani amefanya mistake kidogo, alikuwa haiko sawa leo, tunaweka mwingine anakosoa, timu inaendelea mbele.
Tafadhali endelea kulike, kushare na kucomment katika video zetu, bila kusahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Shutikali TV ili usipitwe na taarifa motomoto za kimichezo.